Wewe ndio unajua there is impossibility, but with God there is no impossibility. Praise the name of the Lord. Wacheni tuelewe hivyo siku ya leo. Wacheni wana wa Bwana isink ndani yetu. Tukitoka hapa siku ya leo, usitake kujua mambo mengine. Wewe enda ukielewa huyu Mungu ambaye tunaimba kumhusu ni nani. Tusiimbe tu alafu tukienda nje tunasahau. Reke ũguo twaina ũmũthĩ, ũguo tũnua twitũ twaumũra ũmũthĩ, ũthiĩ ũgĩtĩkagia ũguo nĩguo kũrĩ. Si ni mdomo yako imeimba? Maybe yule hakujua Kikuyu hakuweza kujua hizo nyimbo mbili za mwisho vile zinasema. Bwana asifiwe. Lakini wacheni tuende tukijua ule ambaye ameelewa vile amenena siku ya leo. Tuende tumeshika hilo neno na tuende tukikiri day in day night, because hatembei na wale ambao hawaamini. Bwana asifiwe. Haleluya. Let us go kidogo tu katika neno tusikie vile anatuambia, because it is a confirmation ya yale ambayo tumeimba na yale ambayo tumekuwa wakusifu asubuhi ya leo. Let us read Genesis 18 verse 14. What is it telling us? Genesis 18 verse 14 inasema nini? Verse 14 inakuambia nini? Najua wana wa Bwana wale tulikuwa hapa Friday I think. We share the word of God. Tukaona ya kwamba tuko naye kuhani mkuu ambaye ameketi pale kuume kwa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Wacheni tusisahau yuko pale. Na huyu kuhani, agano tunaambiwa ni wa agano jipya ambalo halikuwa na mawaa, ambalo halina mawaa hata kidogo, halina ubaya, halina mushkil. Wacha zile zilikuwa za zamani. Huyu aliketi. Nilipokuwa nina sink habari ya hilo neno while I was going home on Friday, nilianza kuona yes, wale wa zamani walikuwa na damu ambayo walikuwa wanamiminia kila mahali, na yeye lazima angejitolea yake kwanza ndiye aweze kukutolea yako. Huyu ashatoa, amemaliza na ameketi pale, damu yake uko nayo. Amen. Hebu imagine, ashamaliza, ameketi pale, haunidi kufanya chochote. Hata damu ambayo ilikuwa inang'ang'aniwa iletwe, already wewe uko nayo. Wewe amekuambia tu ni kuamini tu. Tukaambiwa lile agano la mbeleni halikuwa ambalo limekamilika. Hili ambalo lilitolewa la mwisho limekamilika. We have that high priest seated there with his blood. Amen. Na damu yake. Think about it, mwana wa Mungu. Wewe fikiria, high priest, kuhani mkuu pale ameketi. Bwana asifiwe. Ameketi pale katika tabernacle ambayo ilitengenezwa na Mungu, si hii ambayo ilikuwa imetengenezwa na mkono wa mwanadamu, the perfect one. Na yuko pale yeye aliye kuhani wako. Sijui kama wewe mfanya wako, mimi ninasema ni wangu. Sijui kama ni wako, because I know mimi ni wangu. Na ameketi pale na damu yake alishamimina, the perfect lamb wa Mungu, damu ambaye haikuwa na mawaa hata kidogo, ndio ameketi nayo. Hebu tuenende nyumbani tukikumbuka hayo. Ukiona kile unaona, ukipitia yale unapitia, kuwa ukikumbuka kuhani wangu, high priest wangu, Bwana asifiwe, ameketi pale kuume kwa Mungu Baba na damu yake, na ametoa sadaka ambaye ni perfect. Ni nini ingine inaweza kukuweza duniani isipokuwa wewe utoke kwake na ujiondoe pale? Bwana asifiwe. Yuko pale anaambia Baba kila mara, hako ni kangu, hako ni kangu, hako hapana, usitese sana, si nilifanya, ulinitesa, ulinitesa kwa sababu yake, si unasikia anaitisha damu. Baba anasema yes, yes. Kae mutoe kae toromenya toromenya ũrĩa atariĩ. Mungu atusaidie kujua vile yuko. Hayuko kama sisi. Kile ambacho alitenda alimaliza, hakuna anagairi, hagairi na hajagairi na hajapinduka. Bwana asifiwe. So tusikubali kudanganywa, usikubali kufikiria ama kusikiza. Wewe jiulize, amesema nini kunihusu? That is all. Amen. Ulifika pale, soma mama.
Atĩ nĩ kũrĩ ũndũ o na ũrĩkũ wa kĩgeganio ũngĩũmĩra Jehova?
Ate kae ni kana niki?
Atĩ nĩ kũrĩ ũndũ o na ũrĩkũ wa kĩgeganio ũngĩũmĩra Jehova?
Kana nĩ kũrĩ kĩ?
Ũndũ o na ũrĩkũ wa kĩgeganio Ũngĩũmĩra Jehova?
Waki? Ũngĩka atĩa? Ni swali. Wewe jiulize na ujijibu hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Swahili soma.
Sijamaliza.
Oh, lakini hiyo tu ndio nilikuwa nataka. Soma tu, maliza yote. Because I know that's a point I wanted. I know.
Ihinda rĩrĩa itue rĩakinya nĩngagũcokerera, o rĩrĩa ihinda rĩa mwaka rĩgakomanĩra.
But he was promising her.
Nake Sara nĩakagĩa na kahĩĩ.
Amen. Alikuwa na promise mtoto kwa Abraham. Bwana asifiwe. Na Sara kwa sababu alikuwa amecheka, sasa ikawa akauliza. Hebu soma tena. Kaimotoe ki.
Anga nĩ kũrĩ ũndũ o na ũrĩkũ wa kĩgeganio ũngĩũmĩra Jehova?
Iko. Soma kwa Kiswahili.
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Praise the name of the Lord. Ni wewe unaulizwa. Hilo jambo uko nalo. Hayo maneno uko nayo. Huo ugonjwa unasema uko nao, mũrimũ wakwa. Mũrimũ ni mũru mũno. Nĩ mũĩ mũrimũ ũyũ nĩ mũru no nginya he mũndũ ũnjĩraga ũguo maingĩ twaikarania nake. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaona ni wewe unasema, lakini tunaulizwaje? Swahili.
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Ni neno gani hilo ngumu sana linamshinda Bwana? Yaani hiyo unapitia unaniambia Bwana hawezi. Yaani wewe umeona unadhani kuniambia Bwana hawezi. Hao unasema ni wengi wamekuendea, wamefanya, wamefanya, Bwana haoni. Haleluya. Hiyo tumesikia Bwana hajui. Let me ask. Tunaenda saa hii tunaenda tukifundishwa Biblia. Tukiangalia wale wa mbeleni, ni wapi tumeona as they went by kuna jambo baba aliwaambia, kwa hiyo kwanza ngojeni mimi siwezi. Maybe nikaconsider nifikirie hiyo maneno huko juu, nirudi niwapatie answer. Ni wapi tumeonyeshwa Bwana hakuweza? Hata kama kwa muda waliona ni kana kwamba hawaoni Mungu, mwishowe si walimuona. Bwana asifiwe. So ni nini hiyo unaniambia unapitia? Ni nini hiyo unasema uko nayo ambayo wewe umetazama ukaona Mungu ni kama hawezi? I want you to tell me. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because hapa Sarah anaambiwa the baby is coming. Shosho. Alikuwa miaka ngapi? Eh? Eh? Saa hii Mungu akiongea na yeye bado alikuwa mzee. But Bwana anamwambilia mtoto. Bwana asifiwe. And the time came when she did give birth at 90, right? Bwana asifiwe. Hallelujah. So ni nini hiyo impossible with God? Tukiangalia Jeremiah, tunaangalia katika Genesis mwanzo akiongea na Sara, si ndio? Na hapa ndiye anamuuliza wakati Sara amemcheka, amecheka. Yaani ni keti gikuru gimwana na akacheka hakika. Because aliimagine hata akiongithia. Naona ũrĩa tũirĩtu tũnini thikũ ici nĩtuo tũragĩa ciana. Wewe keti kũgũrũ cũcũ mwĩnake maternity. Ai, akimagine hivyo. Hata wewe utacheka. Because surely it is of course kitu ambaye ni cha kucheka na si kitu possible. But you see, Bwana anamuuliza, kuna kitu kweli mimi inaweza nishinda? Tunaenda katika Jeremiah. Let's go to Jeremiah. Jeremiah 32:17 inasema nini? 32:17. Jeremiah 32:17, if you're there, read.
Atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ na ũndũ wa hinya waku mũnene, o na ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku, wee-rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya.
Eh. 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 Ndũrĩ ũndũ ũngĩka atĩa?
Ũngĩkũgĩtĩra hinya.
This one understood. Huyu alielewa. Jeremiah alijua. Jeremiah alikiri. Hebu soma tena hiyo verse.
Atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ na ũndũ wa hinya waku mũnene.
Ati ni wewe kile atia?
Wombire igũrũ na thĩ na ũndũ wa hinya waku mũnene, o na ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku.
Ehe.
We-rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya.
So Jeremiah akaelewa, soma kwa Kiswahili, akawa na kuwa na revelation, akawa na kukiri.
Ah, Bwana Mungu,
Ah, Bwana Mungu. Makini kuomba, anaomba Mungu. Na sisi wakati ambapo tunaendanga kwa Mungu, tunaendanga kwa Mungu kumuuliza sasa Mungu, ona story. Imagine huyu aendi na kupiga kelele na kuuliza mambo mingi. Ah, Bwana Mungu. We imagine hakukuwa kutamu kwa Jeremiah, because after ameongea na yeye alipewa jibu ya ajabu. But you see when he's talking to God, anamuuliza vizuri, ah, Bwana Mungu, hebu soma.
ah, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi.
Yes. Wewe umeziumba mbingu na nchi. So anamwambia ona Mungu, tazama Mungu, si ni wewe umeumba mbingu na nchi? Hebu tazama. Anaendelea na kumwambia nini?
Wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa.
Yes. Kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa. Kwa hiyo hebu ona Mungu wewe, si wewe umeumba hizi zote kwa mkono wako ulionyooshwa. Wewe Mungu, hebu ona. Eh? So he's talking to him. Na unajua nishawaambia mara nyingi wale ambao saa ingine sisi ukao wadogo wadogo tukiwa hapa siku za fellowship, wakati ambapo unaenda kwa Mungu, if only tunaweza enda kwa Mungu kwanza kwa kumuinua kama hivyo unaona Jeremiah akifanya, kumudhadhaia. Nitakumbuka kama mtani tuge. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because the moment unamchukua juu unamuinua, unajua ni kumwabudu, unamwabudu. Wakati hata Daudi ndiye alikuwa akifanya. Wakati umemwabudu, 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 umemwambia, umemwambia, read Psalms. That's what David used to do. Umemuinua, umemwabudu, umemdhadhaia vizuri. Then unarudi unamwambia, hebu ona vile kinywa ananifanya. Si wewe pia waweza kunifanyia hivyo? Amen. So when God is listening, wakati ambapo anakusikiza ukimdhadhaia, ukimuinua, ukimwambia vile anastahili, ukimwambia vile anaweza, ukimwambia vile yeye mkuu, in between sasa unarusha petition yako. Amen. Hapo ndio unampatia, hebu ona baba, hata hawa vile wanafanya. Yaani kweli umemkumbusha vile pande hii ni mkubwa na hiyo jambo uondoa like this. Amen. Angalia vile hapa Jeremiah anamwambia. Haleluya. Anamwambia, ah Lord. Kiswahili, endelea.
Hapana neno lililo gumu usiloliweza.
Hapana neno lililo ngumu usiloliweza. Kwanza amemwambia Bwana, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi na uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. So you did it, ulinyosha mkono wako, umeumba. Then anaenda na kumwambia nini? And there is nothing too hard for you. Hapana lililo ngumu usiloliweza. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndivyo sisi huona ni kama kuna kitu ngumu kwa Mungu. Na ndivyo sisi husumbuka. Na ndivyo sisi hung'ang'ana. Na ndivyo sisi upanda tukishuka tukienda right, left and center. Na ndivyo sisi huenda katika mwisho wa dunia. Because we have failed to know ule Mungu ambaye wewe umemwamini vile anaweza. Haleluya. Tumekosa kuelewa uweza wake vile ulivyo. He's the God of the impossible. Impossible gani? Impossible kwako. Because kwake hakuna impossible. Amen. Kwake hakuna kitu anaweza sema hii siwezi. But yeye ni Mungu wa hilo jambo ambaye wewe huwezi. Amen. Ambalo sisi tunaona ni nzito. Ambalo dunia ukai inasema haiwezekani. Ambayo daktari amesema hii ponwi. Mtu Itaenda, si ndio? Because kumesomwa, wasomi wamesoma na wameelewa hivyo, so haiwezekani. Lakini huyu Mungu ambaye tumemuona siku ya leo ni Mungu wa hayo ambaye hayawezekani. Jeremiah akimuomba anamwambia, mkono wako uliounyosha, hapana neno lililo ngumu usiloliweza. Nini hiyo uko nayo ambaye hawezi? Haleluya. I want you to think. Hiyo wewe umefikiria sana imekusumbua. Hebu nikuulize, Mungu hawezi? Hiyo ambayo umeendea juu chini, umeenda right left and center, mpaka moyo umeinama, mpaka saa ingine unasema nijigua remwetaite gũthiĩ kanitha. Nĩguo twaragia. And mark you, si ati ukisema hivyo hakusikii, anakusikia tu. Unataka kuniambia atatenda? Unataka kuniambia atatenda? Jigua ata. So most of the time hata humuinui, hauna kutarajia hiyo ambayo umeona ni ngumu sana, atakamilisha. Amen. Bwana asifiwe. Tunaangalia Yeremia mnabii. Tuliangalia hapo Sera, sasa tuko kwa mnabii Yeremia. Katika hiyo 32:27, because sitaki tusome sana na sitaki kukalisha sana. Katika hiyo hiyo 32:27.
Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova, Ngai wa andũ arĩa othe marĩ muoyo. Nĩ kũrĩ ũndũ o na ũrĩkũ hihi ũngĩngĩtĩra hinya?
Makiu. Wacha nikuambie kwanza. Unaona hapo tumeangalia Yeremia akiongea. Ni ombi alikuwa akiomba. Yeremia alikuwa katika shida. Yeremia alikuwa ameambiwa anunue land. Alikuwa ameambiwa anunue land. Wanashikwa mateka. Amejaribu kuambia wafalme hawasikii. Ameshikwa, ametupwa hata kwa system. Amefungiwa. Wewe kazi yako ni ripoti mbaya. Nini nini? Amepelekeshwa. Haleluya. So hapa anamwambia huyu ripoti ya vile kuliendelea na vile alivyomuomba Mungu na vile alivyoongea na Mungu kuhusu yale Bwana alikuwa ameambiwa atende, because kuna land alikuwa ameambiwa apurchase because watashikwa na wataenda mateka. So Bwana alikuwa amemtayarisha na anampa ripoti ya kuambiana, but nobody was listening. Hallelujah. So sasa anapeana ripoti ya vile aliongea na Mungu. Pale mwanzo tunaona vile alianza kuomba Mungu. Anasema nikaomba Mungu nikamwambia, wewe ninajua ulinyosha mkono na ukajenga. Kuna kitu ambaye wewe huwezi. So hapa tunaendelea chini na kuonyeshwa vile yeye anasema after amemuomba Mungu pale, kama vile mwanzo tumeona akianza kuomba Mungu pale 17. Sasa anapeana ripoti ya jibu ambaye Mungu alimjibu. Amen. So hapa 27 after ameongea na Mungu pale 17, hapa 27 tunaona ya kwamba yeye sasa anasema vile Mungu alimhakikishia ama vile Mungu alinena naye. 27 tunaambiwa nini? Hapa anzia tu hapo 26.
Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia akĩrwo ũũ: Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova, Ngai wa andũ arĩa othe marĩ muoyo.
Yes.
Nĩ kũrĩ ũndũ o na ũrĩkũ hihi ũngĩngĩtĩra hinya?
Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu akanena na Yeremia. Lakini Yeremia si kuteta aliteta. Yeremia ni kumuinua na kumpatia kile ambacho anapitia. Amen. Ni kumuinua na kumwambia mambo yote yale yanaendelea. Naye hapa Bwana anamjibu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So Bwana anamjibu. Hebu soma kwa Kiswahili.
Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Yes. Ni Bwana Mungu wa nani?
Wote wenye mwili.
Wote wenye mwili, hata wale wajaokoka, hata wale wajamkubali. Si yeye ndiye aliwaumba? Kwa hivyo yeye ni Mungu wa wote. Ati mimi, tazama mimi ni Bwana Mungu wa nani?
Mungu wa wote wenye mwili.
Wote wenye flesh, wenye mwili. Hata ule uko nje huko. Hata ule saizi saa ingine uturu, utukana, ucheka nini wakisema kabidha kabidha. Yeye ni Mungu wao wote. Amen. Kwa hivyo Yeremia anakonfirmiwa, tazama Mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna mwingine mwenye watu, ni mimi Mungu. Na anaendelea na kusema nini?
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Ati je, kuna neno ngumu lolote nisilofanya nini?
Nisiloliweza.
Is there anything too hard for me? Na Gĩkũyũ kwerwo atĩa?
Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova, Ngai wa andũ arĩa othe marĩ muoyo. Nĩ kũrĩ ũndũ o na ũrĩkũ hihi ũngĩngĩtĩra hinya?
Hau nĩho ndĩrenda. Nĩ kũrĩ kĩ?
Nĩ kũrĩ ũndũ o na ũrĩkũ hihi ũngĩngĩtĩra hinya?
Nĩ ũrorio nĩ kũrĩ kĩ?
Ũndũ o na ũrĩkũ hihi ũngĩngĩtĩra hinya?
Ta thoma wega, nĩ kũrĩ kĩ?
Nĩ kũrĩ ũndũ o na ũrĩkũ hihi ũngĩngĩtĩra hinya?
Ũngĩngĩtĩra kĩ? Imagine is God asking, is there anything too hard for me? Kwa Kiswahili imesema nini?
Tazama, mimi ni Bwana.
Hiyo swali ambaye ameuliza.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Ati kuna neno gumu lolote nisiloliweza. Mungu anakuuliza wewe. Ni nini hiyo gumu hiyo? So much so Baba hawezi. Ni njia gani hii Mungu hawezi tengeneza? Haleluya. Ni ugonjwa gani huu ambaye Baba hawezi kuponya? Haleluya. Kumbukeni Bwana aliposema yule ambaye atakayeokoka na abatizwe, jazwe na Roho, haya ndiyo yatakayemfuata nyuma. Amani yale yatatufuata nyuma ya kujazwa na Roho, kuongea na ndimi na nini. Akasema we shall lay hands on the sick and they shall be. Tutawekelea wagonjwa mkono na wafanye nini? Haleluya. Tutawekelea wagonjwa mkono na wapone. We shall raise the dead. Hata kufufua tutafufua. Praise the name of the Lord. Haleluya. Haya ni mambo ambaye wewe ambaye uko na kuhani mkuu ameketi pande ya kuume ya Mungu Baba amekuachilia ufanye. But today ugonjwa kwanza tusikie ni ugonjwa ambaye unatisha. Finished, we are gone. Hata sisi ambayo tumeamini we are finished, gone, kwisha, malizika. Hatuwezi. Bwana asifiwe. Hakuna jambo ambalo sisi tushaweza kuelewa ya kwamba Baba hamna jambo hawezi fanya. Tushakosa kuelewa. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Because kama alituachilia jambo kama hile, kuwekelea wagonjwa mkono na wapone, kuamsha waliokufa, cleanse the lepers. Hallelujah. Then all of a sudden hilo jambo halipo. Hebu tujiulizeni. Then all of a sudden hakuna hilo jambo, zimekwisha. Liliondoka. Alipuliza tu akasema, alafu akaipuliza akaenda nayo akasema hakuna kitu kama hiyo. Hebu tujiulize, ni nini wa hapo mbaya? Ni nini? It's because huyu Mungu tumekosa kumuona kama vile alivyo. Kama vile unaona Jeremiah anamuona ya kwamba hamna kitu kigumu kwake. Naye anamjibu Jeremiah. Amen. Mimi ndio Mungu wa wote walio na mwili na flesh na nyama. Haleluya. Kweli ni nini ngumu kwangu? Ni nini? Hebu nieleze, niambie moja ngumu. Haleluya. Praise the name of the Lord. Nini hiyo Bwana anauliza? Na ndio wana wa Bwana nawapatia kama challenge ya siku ya leo tukienenda nyumbani. As unapitia, because kila mtu akisimama hapa ataamuka na story yake. Haleluya. Hapa na kila mtu ako na story yake. Kila mtu ako na jambo anasimamisha mbele ya Mungu. Hata nami, sisemi hata mimi nimejitoa pale, even me. Bwana asifiwe. Na jambo Mbele ya Mungu Baba. Lakini swali ni, Mungu kweli anashindwa? Bwana asifiwe. Mungu kweli hawezi? Hawezi Mungu? Bwana asifiwe. Hebu tuanzaje kujiuliza? Na ni kweli kwa sababu nishamuulizanga, na ni kweli nishamuomba, na ni kweli nishaongea na Mungu kuhusu hili jambo. Ai, si ati ya kwamba hawezi. Na the moment tutaanza kuelewa si ati ya kwamba hawezi, tutaanza kuwa na amani. Amen. Na once umeanza kuwa na amani hata katika situation aina yoyote, hata utajipata siku moja umeamuka ujipate haya, hii kitu iliisha, ilienda, kulibadilika. Kwangu kuko na amani na furaha na upendo. Amen. Haya haya. Na unajua, do you know what? Mungu haambiangi mtu dakika ya kuja. Hata kuambia ni leo nakuja, ndio uende kumark. Yes. Unajua si muomba alafu tunakaa tumeangalia hapo. Nione kama imemove. No. As long as umempatia na umemwekelea mkononi mwake, move away. Bwana asifiwe. Hata kama utaweza, msifu. Sie mwenyewe ametuambia tukuje kwake na sifa na shukrani. Na katika all mambo yote turudishe shukrani. Bwana asifiwe. So if that is the case, if umemuinua na umejua ya kwamba hamna kitu hawezi, hata kama ni nini ataweza. Mara ngapi sasa hata si uangalia, tunaona nchi, tunashtuka, tunakosa kulala, uoga ina kidogo, hata tushasahau. Na tumekaa. Na saa ingine tukikuja hapa Wednesday watu wote tunapewa neno hapo, watu wanaenda nyumbani wako happy. Ah, tumeshinda. Na tunakuwa watu hata wana shughuli anymore. Lakini mbele hiyo, ukiongelesha mtu, kai, ni mbona ta? Ni mbona ta? Mwingine alisema, ndio na ta. Nikamwambia hapa lakini sitamsema. Nikamwambia wewe acha. Mdomo yako kwanza usirudi kuconfess vitu kama hizo. Because it's not right. Bwana asifiwe. Tujueni ni Mungu gani ambaye tuko naye. Bwana asifiwe. Let us know the God that we serve, who he is. Praise the name of the Lord. Let us understand who we are and who we serve and who is in us. Bwana asifiwe. Hiyo ambayo unasema ni impossible is not impossible in the eyes of God. Bwana asifiwe. Jeremiah knew that. Na ndio unaona akiongea na yeye haongei na wasiwasi. Anamwambia na anaongea na yeye vile ilivyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. You know, if you look at Luke chapter 1, just let us look at Luke chapter 1 verse 37. You know, children of God, nataka tuende tukiangalia. Tumeona Old Testament pale akiambia Sarah hakuna kitu hawezi kufanya. Tunaona Jeremiah akinena na akikiri na Mungu anakuwa wa kuweka muhuri ya kwamba yeye ni Mungu wetu na hakuna jambo hawezi. Hebu tuangalie katika New Testament just one or two verses. Mimi siwakalishi sana. Sababu saa ingine ukiangalia watu wakishasifu sana watu waanza kushonga. One or two people are already shongering. Yeah. Verse 37. Let's look up. 1:37.
Nĩ gũkorwo hatirĩ kiugo ona kĩmwe kiumĩte kwĩ Ngai gĩkaga kũhinga.
Hakuna.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Na Kikuyu ime nini kidogo, because in the English version it says, for with God nothing shall be impossible. Amen. Na Kiswahili inasema nini?
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Soma tena na Kikuyu.
Nĩ gũkorwo hatirĩ kiugo ona kĩmwe kiumĩte kwĩ Ngai gĩkaga kũhinga.
Gĩkaga kũhinga. Bwana asifiwe. Kwa nini basi sisi humchukulia ni kana kwamba hatatimiza? Si tumeokoka? Si tulimkubali Mwokozi wa maisha yetu? Na kama tumemkubali na yeye yuko ndani yetu na sisi ndani yake, then there is nothing impossible. Na hatutawezwa, na hatutamalizika, na hatutapigika. Haleluya. Na hakuna jambo baya itatupata. Na if you keep on decreeing and declaring, it will never happen. Because kile ambacho alisema kukuhusu, hicho ndio kitakuwa kikisimama. Si tumeambiwa hakuna neno litoka kila kinywa chake ambacho In the English version, for with God nothing shall be impossible. Nothing. So in other words, hakuna jambo mbele ya Mungu ambaye itaweza kuwa ati haitawezekana. Amen. Kwa Mungu hakuna jambo itasimama iwe hii haitawezekana. Hapa ni Yesu, Mary alikuwa anaambiwa kuhusu kazini yake Elizabeth ambaye alikuwa ana mimba ya Yohana, naye alikuwa ameambiwa ya kwamba ni tasa hatazaa. So alipokuwa anapewa habari na malaika, aliambiwa ako na mimba. Ni huwa anauliza sasa, mimi nitapata mimba na sijaolewa? Namwambia hata kwanza kazini yako pia. For with God nothing is impossible. Nothing shall be impossible. Amen. Ule alikuwa ni tasa. Hata mume alinyamazishwa alipokuwa ameshtuka kusikia watapata mtoto. Akaambiwa siku ile atapata ndio utaongea. Hamna. Na ile kalitokea ndio alikaita tong, ndio neno ilitoka, si ndio? Haleluya. Siku hiyo ndio mdomo ilifunguka. After amemsikia kutoka kwa Mungu akapuuza. Otore turaigua tukahuthia. Mungu hafurahishwi nasi wakati ambapo anatuambia endeni nyinyi ni zaidi ya washindi, tunaona ni kana uongo. Endeni ninawaponya na mijeredi yangu, tunaona ni kama kitu rahisi. Amen. Endeni, endeni mshinde ulimwengu. Bado hatushindi, tunaogopa. Na hakuna nguvu yako hapo, hakuna kujua kwako hapo, hakuna hekima yako hapo. Praise the name of the Lord. Hakuna kuelewa kwako. Ni mambo mengi ambayo tumeona na yamepitia na tunaendelea na kuyaona. Even in our own house na ndani yetu. Mambo magumu masaa we don't share them. Because surely mimi siwezi shinda hapa nikikwambia mambo ambayo saa ingine sisi hupita na ama siuendelea ama siuona. But Mungu amekuja na akakuwa wa kutuokoa. Amekuja na akakuwa wa kuondoa. Praise the name of the Lord. Ni mengi ametenda. Mengine hata kuna zingine nasema get up, go. Can you stand up and now go because you are a child of the Most High God. Na nitamshtaki leo. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na msichana hapo. Tukakaa job, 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 job. Praise the name of the Lord. Kazi, kazi, kazi. Then I looked at her and asked her, hebu nikuulize mama. You're a child of the Most High God. Hii vita ilianza kitambo. Hawa watoto kuna watu hata walikuwa wametoa magongona, niwaambie leo hiyo jambo sijawaambia. Na wale ambao walikuwa wametoa magongona, wengine walikuja wakapiga magoti mbele ya bishop. Hatukuwa tumeanza kuhubiri sisi. But walikuja wakapiga mbele ya bishop magoti, wakamwambia we are sorry. Tuliambiwa tukemee familia yako yote, wasije wakasimama, waende wawe hata wakidharia huko mabarabara kama madogi, wakunywe pombe waharibike. These girls came, knelt mbele ya bishop. Oh, tumeambiwa na Mungu tuje tuhere mbere yaku. Niki magikiuga makiuga maundu maria mothe mekite. Amen. So they were not supposed to be anything as per them. But God alikataza na akawaambia wakuje mbele ya bishop na wapige magoti. That time he was mzee tu wa kanisa. Ndio tata watu yake gogona na wali mage. Hivyo. So hakukuwa ati na mahali ati alikuwa ni kanisa nini. Ni wao walikuja tu wakampata wherever he was na wakamwambia wale walikuwa wamefanya ile jambo. So si ati tulikuwa tunahubiri mahali. Amen. So they came na wakasema yale yote yalikuwa yamefanywa dhidi ya hao. Juzi while ya job inakuja inaisha, job inakuja mara job mara hakuna. So I looked at Sandra. Kamza Sandra, let me ask you a question. Si wewe umemaliza shule, Mungu amewezesha after hiyo battle ya hiyo miaka yote? Yes ma'am. And you're still waiting tena uingie kwa ofisi ya mtu tena akuandike? Yes ma'am. Nikamuuliza nayo neno ambayo imesema ati na ile miaka, the years that the locusts have eaten, Mungu atalipa. Si amesema hivyo? Kamwambia he's going to pay those years. Get up. Hatu apply job tena. Kuna mahali unaenda kupigia mtu hodi tena. The time is come.
Wakati wa hizo miaka ambazo locust wamekula ulipwe. Kaniambia, mom, a bit of experience. Nikamwambia, you've already had enough experience. 1, 2, 3 months in somebody's farm is enough for you. Go open your own farm right now. Mom, get up. She did. Tukaomba. Akaenda, akafungua. Today she has her own law firm. Bwana asifiwe. Huyu ni wakili mzima sasa. Hata ukitaka nini transaction aina yote ni kutoa toi ushuhuda. Hata ukitaka transaction aina yote, yeye sasa ni wakili. Full commissioner of oath, wenda oath kana we ko oath kendo mwe inaitangwa nini? Kwehethithio ndo hau kwa sai. She's there. Full wakili. Ndamwĩrire ma'am, enough. O ũguo twerwo haha nĩ ndungata ya Ngai. Kile ambacho unanena kuhusu watoto wako Bwana atatenda. Akaniambia unaenda taoni etha hapo shaka kideti haigani. Unakiona tinda ũgĩthiĩ gwetha Peter alienda hata alienda na Mama Jim. Mama Jim ndiye mwenye kumtembeza huko akatafuta mahali akaingia. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes, ameenda kwa Peter ngambia kuna hata juzi ngambia wewe. Tuliongea na maneno ilikwisha. Now is the time. Miaka ĩrĩa yarĩirwo nĩ ngigĩ rĩ, nĩ ihinda ya kũrĩhwo. Haleluya. So he is the God of the impossible. Ni miaka mĩingĩ ũyũ arĩa marĩ nao thikũ ici walienda mbali, lakini vita ambayo ilifuata ni vita. Na ndio mimi huwaambia, sisi hatusimamaki hapa kuhubiri tu, nihubiri tu, nilisikia mhubiri akihubiri, tumepitia. No nĩ njũĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matengĩcirio no mahinge. Haleluya. So tuache kuangalia the impossible. Wacha kuonanga haiwezekani. Just take a step of faith. He shall fulfill it because he's God. We serve the living God. Na nikiona mimi ni Mungu wa every flesh. Is there anything difficult for me? Niki kiu turenda kuga nĩ kĩritũ mbere ya Ngai? Niki? Hallelujah. What is impossible? Nothing. Nothing. Na hapa anakwambia Mary anaambiwa na malaika, for with God nothing shall be impossible. So wewe ukiwa wa Mungu, gũtirĩ ũndũ ũtekũhoteka. Kĩrĩa gĩ gĩaku gũtigaha. In the mighty name of Jesus. They will not do it as long as Jehovah is God. Na gũtirĩ irathimo cia Ngai ciumagwo thutha nĩ maithori. Kĩrĩa gĩ gĩaku thiĩ wĩyoere. In the name of Jesus Christ. So long as yuko pande yako, ni nani ataweza? Ni nani? Hebu tuanzeni kuamini kutoka siku ya leo. Praise the name of the Lord. Hebu tuangalie tu katika hiyo hiyo Luka, tumalizie tu na Luka 18 verse 27. Mimi namaliza. Mimi nilitaka tu kuwatoa katika kushinda mtu amewari na kushtuka. Luka 18. Na wacheni niwaambie jambo. Katika hii jambo ya kwenda kuwa wakili wangu amekaa hapo. How many months now? How many months have you been there? 3. Katika hiyo ndio apply kile kingine, next step alikuwa na apply. Bado katika maono sister yake anatupigia simu. We mama, kuna hii nimeona. Mtu kuna hii waliapishwa I think last week or 2 weeks ago. Mtu hii ya commission I think. Mtu ameketi kwa desk na amemkalisha huyu hapa na amesema huyu hataenda, na akimkasirisha hata hiyo ya mwisho hataipata. Huyu unajua huyu hata hiyo akicheza mimi hatapata. Na ni maono na wengi hakuwa amejua kuna jambo lingine hiyo ameapply. So she calls to tell us there is now somebody else ambaye ameapa na yeye yuko kwa maofisi huko. Huu hata mpaka wa leo tujajua ni nani. But alikuwa ameapa it shall not be done. Leo nigere tuhoe, na alienda na akapata kile alikuwa supposed kupata. Lakini wengi hakuwa anajua ya kwamba kuna hilo jambo. So now hata siku akipata bado Elia aliona maono umeenda na imekuwa successful, si ndio? Bwana asifiwe. So wana wa Mungu, hakuna jambo Bwana hawezi. Amen. Hebu tutokeni kwa hii nyumba tukijua anaweza. Na kile ulikuwa unaogopa kufanya, kwenda ufanye kwa imani. Amen. Enda uingie kwa Let us wake up. 27 inasema nini?
Nowe akiuga atĩrĩ, maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ andũ nĩmahotekaga nĩ Ngai.
Marĩa matangĩhoteka nũ?
Nĩ andũ.
Marĩa matangĩhoteka nũ? Mahotekaga nũ? Koguo marĩa we ũtangĩhota nũ ũkũhota? Nĩ ũkwĩhotera? Nĩ ũkwĩĩkĩra? Shauri yako wewe, kama tu nguvu yako na kujua kwako na hekima yako, na yeye anangoja umwachie akutendee. Sema kwa Kiswahili.
Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu
Akasema yasiyowezekana kwa wanadamu
yawezekana kwa Mungu.
yawezekana kwa nani? Yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa nani? Yasiyowezekana kwangu mimi najua yawezekana na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo unaona hayawezekani, haijo ugane nie niki mwiri giki flesh no nie njũĩ Ngai nĩaranjĩkĩra. Amen. Sema mimi yes, najua siwezi, lakini ule ambaye mimi nilimuokokea na aliniita na nikasema ndio, ataweza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So let us walk in faith. Kama alisema, amesema. It's a done deal. Habadilishi na hatabadilika. Yuko pale kuhani. Amengoja uangalie juu, useme atumane itendwe, na wewe umekataa kuelewa. Mutungatĩri hau. High priest aikarĩte hau guoko kwa ũrĩo ũcio aikarĩire gĩtĩ na thakame yake etereire uge eke. Na sisi tunalia, tunakuwa na doubt. Na hujaona kitu kibaya na kugĩa na anga. The moment uko na anga, unajua mtu akiwa na anga uenda hivi. Nĩ kũgwa. Nĩkwĩtĩka, nĩgũgũthiĩ ũguo. Hivyo anataka mtu ambaye anaenda na ujasiri. Ukijua ni nani uko pamoja na yeye, ukijua ni nani amekushika mkono, ukijua ni nani uliyemkubali na uliyemwamini. He's the God of the impossible. Kĩu twĩtaga impossible. Hiyo ugonjwa haiponangwi. Si ni impossible? Si kwa watu wanaelewa ni impossible. To men it is impossible. Kwa mwanadamu ni impossible, lakini kwa Mungu ni possible. Amen. Mwanadamu atasema ndio, si uongo, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Bwana asifiwe. Haleluya. So wacheni tuachilie mioyo yetu ipelekane na Mungu kama vile anataka. Na ndio unaona hawa wa zamani, mtu kama ambaye anaitwa Yeremia alipomwambia najua, najua hamna jambo wewe hauwezi. So God, Mungu alikuwa anaona moyo wake na anaelewa huyu amemwamini na huyu anajua hakuna jambo mimi siwezi nikiwa Mungu. Good, anamshika mkono, twende, na anaendelea na kumtendea. Bwana asifiwe. Na wacha kuweka mtu wawili pili wa watatu pale. Ukianza kuamini, wacha kuweka wanne na watano pale. Nigetha mwĩtĩkanĩrie nake. The moment umeanza kuweka mwingine mwĩtĩkanĩrie, then that means wewe si Mungu unaamini, ni huyu watatu na wanne ndio uone kana no kũhoteke. You fail. Na most of the time haitendeki because umeweka mtu wawili na watatu. Sisemi kuomba, kuomba ni different. Amen. Lakini nasema, ndĩrona atĩrĩ, uanze story. Amen. Huyu aliambia Mungu, Mungu, najua unaweza, mkono wako wewe ni Mungu. And from there Bwana alimjibu, hakuna jambo siwezi. Amen. Bwana asifiwe. Wacheni siku ya leo wana wa Bwana tutoke ndani ya hii nyumba tukielewa na tukijua He is our God, the God of the impossible. Macio tũraremetwo nĩmo nĩmegwĩkĩka twamwĩtĩkĩria. Amen. Mkubalishe. Na hata ukienda pale mahali ya ibada ukijua, baba nifike mbele. Si tumeambiwa mara nyingi, hata kazini unaenda ukidecree. Jehova ni Mungu. Wacha waongee huko waseme yale yote. Wewe sifu Jehova ni Mungu, asante Baba, damu ya Yesu. Wacha wakwa, unajua watajua. Na si useme damu ya Yesu sana wasikie. Na wewe usiende kuoneshana tunaomba. Wĩragwo nĩ anafiki nĩo meonanagia makĩhoya. Arũgamaga bara Nuhu. Chini ya maji. Vita za wateule wa Mungu mtu shindia wapi? Chini ya maji. Hata ukienda mahali panatolewa madhabahu mabaya, wewe itishanga tu damu ya Yesu umekaa hapo. Utajipata tu kiwashinda. Wanashindagwa.
Na kwa nini wewe ukikuja hapa vitu haribika? Hawajui. Ukija pale wewe ukuja na ufalme. Amen. Huwa umebeba ufalme. Let us remain in that kingdom. Amen. Sisi ni kings and atĩ athĩnjĩri Ngai na athamaki. O ũguo hana menya wĩ mũthamaki na mũthĩnjĩri Ngai. Amen. Na mũthĩnjĩri Ngai ũkĩrĩ na thakame ya gatũrũme. It's a done deal. Let us not fear anymore. Jehovah si our bless. Na watendee mema. Hakika tukienda nyumbani, because I want to believe from today, hicho ambacho kilikuwa kimeshindikana kimetendeka. Na hapa tutakuwa na shuhuda. Na wacheni kuogopanga kutoa shuhuda. Mahotanire na ũndũ wa wĩira wao na thakame yake tũroithaga yaku. Walishinda na damu yake Yesu na shuhuda za vinywa vyao. Shuhuda ni ya muhimu, maana the moment umeshuhudia, shetani ameona ameshindwa. Bwana asifiwe. Naye utukufu unamrudia nani? Utukufu haumrudiaki mwanadamu. Hata yale yametendwa hapa kwetu si sisi. You should know the type of battle we are going through even right now. Kwanza kama ile ilitangazwa hapa na bishop na hapa. Ile vita tumeona mjajua. Acha tu. Lakini uzuri Bwana anakuja anafunua. Bwana anakuja anafunua. And we are more than victors. Hallelujah. Mimi naamini sisi ni zaidi ya washindi. Na wewe ni zaidi ya mshindi. Si tuende tushinde. Na tuendelee na kushinda. In the mighty name of Jesus. Receive it, Peter, receive, njoo urudishe shukrani. Bwana akubariki.